Tulifanyiwa majaribio, wanaita screen test, wanakujaribu na tulikuwa timu kubwa tu. Na mimi awali wazo la kuanzisha TV lilipokuja, mimi zaidi nilikuwa nataka kufanya utayarishaji. Na nakumbuka hata kipindi cha kwanza kabisa tulichokitengeneza sio mimi niliotangaza, tulikuwa na mwenzetu mmoja alitangaza, mimi nikawa kama nimekisimamia kile kipindi. Lakini baadaye majina ya watu yakawa yameandikwa na jina langu pia halikuwepo katika watu watakaotangaza. Kwa hiyo nakumbuka siku moja tuko pale London, tulikuwa tunafanyia majaribio kwenye jengo lile ambalo matangazo yote ya TV yanatoka, inaitwa TV Center. Mimi nikawa ndo natayarisha, watu wanafanya zile screen test. Sasa watu wakawa wamemalizika mapema zaidi. Sasa dada mmoja ambaye ndio bosi wetu anaitwa Nisha akasema, tumemaliza watu, mbona kwa nini tusikujaribu na wewe? Sasa na mimi nilikuwa nimekwenda pale, sikuwa nategemea naenda kwenye TV. Nikaingia hapo, nilikuwa nimevaa shati moja la shati la mikono mifupi la draft tu la mbo na rangi ya kahawia. Unaweza kusema shati bovu bovu, sio la TV kusema kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikachukuliwa nikawekwa kwenye set pale, nikaambia hebu soma.
Ndio.
Kwa hiyo nikasoma, nikamaliza, walinitafutia koti moja la kuungaunga na tai. Basi baadaye wakaja akasema, nadhani wewe ndio utakayefaa.
Sawa sawa.
Na ndo nilipoishia kuja kwa mtangazaji kinara wa BBC Dira ya Dunia.
Tukiangalia katika mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram una zaidi ya wafuasi 200,000. Kwenye Twitter una wafuasi zaidi ya 27,000. 27.
27,000.
Unafikiri ni vitu gani ambavyo vimewafanya hawa watu wakawa na kufuata?
Kusema kweli ni vigumu kufahamu, lakini ukitizama kwa haraka haraka ni kwamba watu wengi ambao wanaonekana ama watu ambao ni wasanii au watu wengi mashuhuri huwa wanakuwa na wafuasi wengi. Lakini kwa mfano kwenye Facebook ambapo na zaidi ya watu 500,000 wanaonifuata, kitu ambacho hufanya huwa na mimi najaribu kutoa taarifa kama ni za habari ambazo zimetokea duniani au habari za michezo, lakini pia nazungumza na watu wanaonifuatilia. Kwa hiyo watu wanahisi wakija kwangu kuna kitu ambacho wanakipata pengine hawakipati mahala pengine. Hiyo zaidi kwenye Facebook na Twitter. Kwenye Instagram mara moja moja huwa naweka picha za maisha yangu binafsi, kama niko wapi, niko wapi, na watu hufurahia picha hizo.
Kuna watu wanasema utangazaji ni kazi rahisi sana. Ni kweli?
Rahisi, si unaona? Unasimama watu mbele ya kamera na kusema habari.
Vipi utangazaji kwa viwango vya BBC?
No, utangazaji si kazi rahisi kusema kweli. Inahitaji kipaji, inahitaji kujifunza kila siku, inahitaji kusikiliza, inahitaji kuzingatia mambo mengi sana. Na watu kama nilivyosema, watu wananiona kama nimefika hapa kama vile nimeanza tu kazi mwaka jana au Dira ilivyoanza ndo nilianza tu kazi. Hapana, nimepitia mambo mengi sana, nimejifunza mambo mengi sana wakati katika safari hiyo ndefu. Kwa hiyo unapofika wakati ambapo unafanya kila kitu pengine sawa kinavyotakiwa, ndio watu wanakuona kama mtangazaji mzuri, kwa sababu kuna mambo mengi ya kuzingatia. Kuna jinsi unavyozungumza, sauti yako unaiweka vipi, kitu unachokizungumza, unazungumza habari ya kusikitisha, sauti yako unaiweka wapi, unazungumza habari ya furaha, sauti yako unaiweka wapi. Na unapokuja kwenye televisheni inabidi ukiwa unazungumza habari ya furaha, basi sura yako ionyeshe kwamba kuna furaha. Unazungumza habari ya kusikitisha, basi na sura yako pia ionekane kwamba hii habari kusema kweli ni nyeti na ya kuhuzunisha. Kwa hiyo kuweza kupata kuweka usawa wa mambo hayo kuna kufanya unakuwa mtangazaji mzuri. Na kitu kingine ambacho pia kinasumbua watu ni matamshi ya maneno. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mazoezi ya kuhakikisha kwamba neno hili linatamkwa vipi, neno hili linatamkwa vipi bila kukosea. Na hiyo haiji bila kusikiliza watu, haiji bila kusoma, haiji bila kujifunza. Na kazi yetu inabidi ufanye mambo hayo kila siku kuhakikisha kwamba uko pale juu na unaendelea kusalia pale juu. Kwa hiyo si kazi rahisi, lakini ni kazi nzuri.
Habari yako haishi bila vibwagizo.
Unavitoa wapi vile vitu?
Ni kazi ya pamoja kusema kweli. Lakini pengine ni wazo ambalo nililipendekeza mimi wakati tumeanza taarifa hii, nikasema kwamba najua ni kipindi cha habari, na hili limetokana zaidi na wakati nafanya matangazo ya radio nilikuwa natengeneza kipindi kimoja kinaitwa Kisa na Mkasa, kilikuwa kinatoka kila Jumamosi asubuhi, ambacho kinazungumzia mikasa na matukio ambayo kidogo ni ya kushangaza au pengine ya kuchekesha au ya kustaajabisha ambayo yametokea duniani kote katika kipindi cha wiki hiyo. Na kipindi hicho kilikuwa kimepata umaarufu sana. Kwa hiyo tulivyoingia kwenye TV nikasema kile kipindi kilikuwa maarufu sana na kilikuwa ni cha radio. Najua hatuwezi kufanya kipindi kizima cha televisheni, lakini nikasema tunaweza mwishoni kabisa tukatafuta habari ambayo inastaajabisha, ambayo tunaweza tukaiweka hapa na ikawa inapunguza hata ule ukali, kwa sababu ukiangalia taarifa za dunia nyingi unasikia ni vifo, majanga, magonjwa. Mtu anapomaliza kuangalia habari hatakiwi aondoke akiwa anasononeka. Unajaribu sana hilo. Kwa hiyo kuja na kile kibwagizo cha mwisho nikasema tutafute kitu chochote. Inakuwa ni vigumu sana kupata kusema kweli, na hasa kwenye picha. Lakini tunajitahidi na kutumia ofisi zetu na vifaa ambavyo tulivyo navyo ambavyo vinafika sehemu mbalimbali na mashirika ambayo yanatuletea picha. Tunajitahidi kuweka kile kibwagizo cha mwisho ambacho kidogo kinafurahisha watu na tunafurahia sana kuona kwamba kimepokelewa vizuri.
Sawa sawa.